Kwa tafsiri ya kufanana kibinadamu tunavyotafsiri sisi, kwamba nataka ninayefanana naye, mimi ni mpole, nataka mwenzangu nao awe mpole kama mimi. Mimi ni mnyenyekevu sana, nataka mwenzi wangu awe na mnyenyekevu kama mimi. Mungu hafananishi hivyo. Tunavyofananisha sisi ni tofauti na anavyofananisha Mungu. Kwa mfano, ametolea mfano wa mwaminifu sana, mwaminifu sana, 100% ni mwaminifu. Atakapomwambia Mungu nipe msaidizi, nipe mke wa kufanana na mimi, si ajabu akapata mwanamke ambaye sio mwaminifu kama yeye, ili huyu amsaidie huyu naye awe mwaminifu kama yeye. Nimeeleweka? Ehe, unaweza kupata mtu mwenye tabia tofauti. Wewe ni mkarimu, unapenda wageni, yani ni mkarimu sana, unapenda nyumbani kwako muda tuona wageni. Unapomwambia Mungu nipe msaidizi anayefanana na mimi, anaweza akupe mtu ambaye hapendi wageni wengi, ili umsaidie na yeye apende wageni. Au kupenda kwako wageni wewe kumekuwa too much, kumepitiliza. Unatakiwa upate mtu wa kukushika break. Maana kuna mtu mwingine anaweza kukusanya kijiji kizima kikae kwake, wanaisha kuwa maskini. Sasa unapata speed governor, hapana, huyu naye ni nani? Huyu mtoto wa binamu yetu kwao wapi? Kwao arudi kwao. Na huyu ni nani? Huyu rafiki yake baba mdogo, alafu akawa na jirani yake mwaminifu, akaelewana, aliwekeza ng'ombe kwake, kwa hiyo mtoto wake kaja kutafuta maisha kwetu. Kaambia sasa aingie mtaani apambane na maisha, apange chumba hapa hamna, wanatosha au tulionao. Amen. Huko ndio kufanana. Mimi kwenye familia yetu nilisema jana tuko watoto 11, wa kiume 6, wa kike 5. Hivyo basi hapo nyumbani kwetu baada ya kusambaa sambaa waliletwa wajukuu watoto dada zetu wengi wakawa pale pakawa kama chekechea. Alafu mama akawa anafurahia kweli. Haka kanapigana na yule kale kamejisaidia pale kana fanya. Yaani mama muda tuko vile wewe nini fanya hivi, wewe Frank fanya hivi, wewe Rose njoo hapo. Vile vitoto vinakimbizana pale vingi. Mama akawa na furaha kweli pale nyumbani. Anacheza na wajukuu wengi. Lakini kaka yetu mmoja mkubwa alipokuja akauliza, mama nini hapa? Mbona hakika vifaranga vingi hapa vya nani? Hii chekechea mama umekuwa mwalimu wa chekechea wewe? Akasema hapana, hawa watoto waondoke, wana baba zao, hawana baba zao, wanao mama zao, wanao, waende kwa mama zao au kwa baba zao. Hawa kina dada wasifanye biashara kuzalia watoto kwao, kuwarundika hapo kwako mama. Akawatafuta wote, chukueni mama, nani anataka baki hapa? Hapa baki wawili tu, wengine wote kwao. Kwa hiyo wakaondolewa wote, wakabakizwa wawili. Kwa hiyo unaweza kawa mkarimu, ukawa mkarimu kupita kiasi. Anayekufaa ni ambaye sio mkarimu kama wewe. Unaweza kawa na mtu ambaye ni mtoaji sana, yaani hata anayepita tu nje aseme tulia baba, debe la mahindi chukua nenda. Amepita amesema chukua kuku kapike ule. Yaani yeye ni kumwaga tu. Unapata mwanamke hapendi hiyo tabia, au unapata mwanaume hapendi hiyo tabia. Hapana, tuwe na kiasi. Hao unaodekeza dekeza ndugu zako, hao unaodekeza utawalemaza wasifanye kazi, wataishia hapa kwako. Waache nao wajitafutie. Kwa hiyo utashangaa ndugu jamaa wanakimbia hiyo nyumba. Hey, kwa mjomba pale yule shemeji haeleweki. Pale kwa mjomba yule shemeji anawasaidia msirundikane pale kwa mtalemaa. Alikuwa baba mmoja alikuwa kamanda wa jeshi. Watoto wake watatu wamemaliza chuo wakamaliza wakawa pale nyumbani. Nikubalishe tu TV kwenye screen. TBC. Star TV. Channel 10. Sinema zetu. Safari. ITV. Siku moja mzee akatoka akasema, "Nyie, njooni hapa. Njooni hapa, kaa. Kaeni hapa. Nawapa siku tatu. Siku tatu kila mmoja atafute kwa kwenda. Kila mmoja elimu niliyowapa inawatosha. Kila mmoja tu kwenda ndani ya njia akatafute maisha. Utaniambia nauli shilingi ngapi? Ukitaka kwenda Arusha, ukitaka kwenda Mtwara, ukitaka kwenda Dar es Salaam, ukitaka kwenda Kigoma, wewe sema. Siku tatu mmesambaa wote. Hapa tabaki dada zenu tu wawili, walikuwa na mabinti, dada zenu ndio tabaki hapa. Ninyi siku tatu mmepotea. Akaingia ndani. Wewe mwanangu, Vipi uko Arusha? Niambie. Misha vipi? Ah, njoo tuhangaike bwana, haya nakuja. Baba, mimi naenda Arusha. Nauli 40,000. Hii hapa. Mwingine apiga simu. Wewe mwanangu, huko da vipi? Niaje, niambie. Ah bwana wewe, pilika vipi? Njoo tuhangaike. Baba, naenda da. Nauli 50. Hii hapa. Wakasambaa wote. Mwaka uliofuata kila mmoja alimpigia simu babake. Kaambia baba, nashukuru ulipotufukuza, yani nimeanza sasa nimepata kazi kwenye kampuni fulani. Nimepata kazi kwenye shirika fulani. Wote walipata kazi kule walikokwenda. Kwa hiyo kama baba na mama wote ni wakarimu, wanafuga watoto, yani mtanyoa ndevu hapo huko, na mwingine atanyolea ndevu kona ile pale, na mwingine kona ile pale. Mtu mwingine anafika anadhani ndio baba mji, kumbe ni mtoto tu. Mtazeekea pale, hamtatoka pale. Maana baba, usitoke wanangu, maisha hali mbaya, dunia imeharibika. Mama na kweli unaenda wapi? Kaa hapa mwanangu. Wana mnabaki tu hapo nyumbani, mtazubaa hapo nyumbani. Kwa hiyo lazima mfanano ule uwe una tofautiana. Sisi kwetu tutaona ni tofauti, tutaona ni vibaya, lakini Mungu anapendezwa na ile tofauti. Na Mungu anaipenda ile tofauti, kwa maana inamsaidia huyu kuwa na kiasi, inamuinua huyu kwenye udhaifu wake. Amen. Kwa hiyo usitegemee sana kuwa kufanana ama kusema Mungu ni kwa maana kwamba awe photocopy yako. Hakuna. Hakuna kitu cha namna. Swali jingine la mwisho. Ndio. Namalizia yale ya jana walio bado huyu atakuwa mwisho eh? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari waga unanichanganya kutoka Wakorinto wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 12 hadi wa 13. Naomba nisaidiwe.
Nimesoma inasemaje?
Mstari wa 12 unasema, lakini watu wengine nawaambia mimi wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Mstari wa 13. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe.
Okay, hii inazungumza ni haya ni makanisa yaliyopandwa katikati ya jamii ya wasioamini. Yaani kanisa limeanzishwa katikati ya watu wasiokoka. Kwa hiyo wale watu wanaamua kuokoka kuja kanisani. Sasa inaweza ikatokea mama au mke wa familia fulani akaamua kuokoka. Sasa yule mwanaume ambaye hajaokoka akisema mimi umeamua kuokoka wewe, sina neno na wokovu wako, nitaendelea kuishi na wewe. Kwa hiyo huyu mwanamke aliyeokoka asimwache huyu mwanaume kwa kisingizio kwamba mimi nimeokoka, mume wangu hajaokoka, kwa hiyo namwacha mwanaume huyu kwa sababu hajaokoka, nataka nipate mwingine aliyeokoka. Sema hapana. Kama yule mwanaume ambaye hajaokoka yuko radhi kuendelea kuishi na wewe, wewe uliokoka usimwache mwanaume kwa sababu kaokoka au kwa sababu hajaokoka. Na mwanamke naye hivyo hivyo, mwanaume anaamua kuokoka lakini mke anakataa. Hao wote ni wapagani, wako gizani huko. Mwanamke peke na mwanaume peke anaamua kuokoka. Anakuja kumshirikisha mke wake, mwanamke anasema hapana, si umeamua kuokoka wewe? Sawa, mimi sina neno, endelea na dini yako na mimi endelea na upagani wangu, endelea na dini yangu. Nenda kwenye kanisa lako la ulokole, mimi niko tu hapa nyumbani, siendi kanisa lolote. Kwa hiyo huyu mwanaume aliyokoka asimchukie mwanamke kwa sababu hajaokoka, anakikubali kwenda kuishi naye, endelee kuishi naye. Isipokuwa mwanamke akiamua kuondoka kwa sababu ya wokovu, Biblia inasema huyo mwache. Au mume anaamua kumwacha mke wake sababu mwanamke ameokoka. Sasa mimi sitaki mwanamke mlokole, niko tayari kuishi peke yangu kuliko kuishi na mlokole. Anakiondoka, sema huyo mwache aondoke. Lakini wewe uliokoka usimwache yule ambaye hajaokoka kwa kisingizio nimeokoka, nataka mwenzangu naye pia ameokoka. Swali la mwisho kutoka kwa dada pale.
Mimi na maswali mawili. Hivi kwa mfano mwanaume akiwa anakutongoza na haumpendi, lakini kama ni kusudio la Mungu, je, Mungu atakupa moyo wa kumpenda?
Kama ndio kusudi la Mungu anakuja, lakini wewe hujisikii kuwa naye.
Asante sana. La pili.
Swali la pili, kwa mfano mimi ni mdada, labda nimemaliza kusoma, nimemaliza labda, yani ninahitaji kuwa na maisha yangu binafsi, labda nimetoka nyumbani, nimemaliza chuo, kwa hiyo nahitaji kujipanga kimaisha.
Ndiyo.
Je, natakiwa mpaka nisubiri niolewe ndio nianze maisha na mwanaume, kwa kuogopa kwamba kuna ile kwamba hey, wewe mbona una kila kitu ndani, nani atakuoa? Kwa hiyo je, nisijipange kimaisha mpaka pale nitakapopata mwenzi wangu ndio tuanzishe maisha?
Okay, asante sana. Lile la kwanza ni kweli inaweza ikatokea ukafunga na kuomba ukamtafuta Mungu kwa bidii kabisa, na Mungu akakuongoza kwa binti ambaye au kijana ambaye ukimtazama haraka haraka ni kama kwamba hana mvuto kwako, au ni kama hakupendezi moyoni mwako, yaani kama moyoni mwako hayupo, unajisikia kabisa ni kama moyoni mwako hayupo. Sasa unafanyaje? Na wewe sasa unasikia ndio Mungu anakuongoza huyo huyo. Ikitokea hivyo, mwambie huyo Mungu kwamba Mungu, kama ni kweli huyu ndio mume wangu au ndio mke wangu uliyenipa, nipe amani, nipe moyo kumpenda, nipe kumfurahia. Moyo wako utabadilika, utamkubali. Imeshawahi kuwatokea wengi kweli. Lakini mimi moyoni mwangu nilikuwa nataka wa hivi na hivi na hivi kwa kizana, lakini sasa huyu mbona yuko hivi na hivi na hivi. Kijana mmoja kuomba ukapata mke, akapata mlemavu. Dada moja ilikuwa ni ana ulemavu wa miguu, hawezi kutembea wala kusimama, anatambaa. Sasa huyu kijana ameomba Mungu, ameomba Mungu, akaonyesha yule mlemavu. Akasema, Mungu, mlemavu tena hawezi kutembea, anatambaa. Miaka ile zamani hata wheelchair ilikuwa ni shida kuzipata. Sasa nafanyaje? Akasema hapana, huyu sio Mungu, haiwezekani. Akasema kama ni huyu kweli kutoka kwa Mungu, kutoka Mungu kweli, ninaomba Jumapili inayokuja awe wa kwanza kufika kanisani. Maana binti alikuwa anachelewa kila ibada kwa sababu ya umbali anakotoka na uwezo wa kutembea ni mdogo. Akasema kama ni Mungu kweli, basi awe wa kwanza kufika kanisani. Mimi nitajitahidi kuwahi. Nikifika nikute yeye yuko kanisani, nitajua kweli huyu ametoka kwa Mungu. Vinginevyo huyu hamna. Jumapili iliyofuata kijana akajiandaa mapema kamili, saa 3 kasorobo yuko kanisani. Anaingia kucheka kwenye kona kule mwisho anakuta dada katulia. Alishawahi maneno. Hivi huyu ni Mungu? Asema hapana, nitarudia Jumapili ijayo. Nitarudia Jumapili ijayo. Sasa Jumapili anabadilisha mpango. Jumapili ijayo nikija, mimi nikija hapa nitachukua, walikuwa wanaabudu kwenye shule ya msingi miaka ya zamani, hawajajenga kanisa, ndio shule ya msingi. Kwa hiyo siku ya Ijumaa wanafunzi na walimu wanaondoa mabenchi yote kwenye ile darasa, linabaki wazi. Kwa hiyo kila mshirika alikuwa anakuja na stuli yake, kiti chake, kukalia kwenye ibada. Sasa viti vingine wengine wakawa viti mapema vinafika pale. Basi wengine wakija kwenye kwaya Jumamosi wanaacha viti vyao pale, Jumapili wanavikuta. Kwa hiyo akasema hivi, kesho nikija asubuhi na mapema, mimi nitafika na stuli yangu naweka nakaa nje. Akija nimkute anafanya usafi mkanisani. Nikimkuta anafanya usafi, maana alikuwa afanyaje usafi? Akifika anakaa kwenye kiti chake anatulia. Jumapili iliyofuata akajibu mapema kufika sasa, kuta dada ameshika leso, anafuta, ameanza stuli yake kuifuta. Futa vumbi, futa na zile chafu zilizokuwepo, kachukua fagia na anaanza kufagia fagia, akasema basi. Yule ndugu akaanza kuisema, basi Mungu nisamehe, ni huyo. Kapeleka jambo kwa wachungaji, kwa wazee wa kanisa. Kesi ikawa kubwa. Unamwaje huyu ndugu, ukoo wote wakasala, inakuwaje wewe mtoto wetu? Na akili kweli wewe hivi na vile. Sasa cha ajabu, siku ya harusi, huyu bibi harusi kwa sababu ya ulemavu wake, pale mtaani nje kulikuwa na soko kubwa hapo nje ya hilo kanisa. Watu waliposikia kuna harusi ya kiwete na kijana mzima, walikusanyika watu wengi kweli kweli kuja kushuhudia. Tuone leo bibi harusi mlemavu. Kwa hiyo baada ya hapo wakaweka chombo pale jamani, yani walizoa fedha siku hiyo hakuna mfano. Na wale jamaa walikuwa wana uwezo mkubwa kimaisha. Walijipatia pesa nyingi sana sana siku hiyo. Shughuli ikakwenda kusaini sasa kwenye daftari la kwenye cheti cha ndoa. Hange sasa wakasema sasa tufanyeje? Huyu bibi harusi hawezi kusimama juu ya meza.
Basi tutamsaidia. Wakaenda pale baada wakati kusaini pale, wakaenda kumnyanyua kumsogeza kwenye kusaini kitabu cha ndoa pale. Wakati mwenyewe kumsaidia ukashangaa tu miguu ikanyoka hapo hapo mara moja. Ikawa badala ya sherehe ikawa kilio. Mungu tusamehe, tumesema mengi, tusamehe. Mungu ni wa ajabu, tuhurumie. Mchungaji akasema, wekeni sadaka, mmemsema sana, wekeni sadaka hapo, leteni hela, mumfute machozi, sio kulialia tu hivi hivi hapo. Hela zikaongezeka tena. Wakaenda kuishi kwa furaha na amani kabisa katika maisha. Kwa hiyo Mungu hatabiriki. Amen. Mungu hatabiriki. Lakini swali la pili lilikuwa ni nini?
Yaani kwa mwanamke.
Okay, sawa, nimeshakumbuka. Je, binti ajipange kimaisha, ajiandae kimaisha anapongoja kupata mwenzi wake? Ndiyo, ni kweli, ni sahihi, hujakosea. Wewe jiandae tu. Yule atakayekuogopa kwa sababu ya mali zako hajatumwa na Mungu. Aliyetumwa na Mungu hataogopa mali zako, atazipenda na kuzifurahia. Nimewahi kushuhudia bwana mmoja wakati anaoa alikuwa ni kijana kama kidato chake cha 4, lakini akafelifeli kwa ile alikuwa na ganga ganga tu na maisha ya machinga mtaani. Baadaye kulikuwa na mdada mmoja alikuwa anafanya kazi TAKUKURU, yeye ni afisa wa TAKUKURU, alikuwa na uwezo kifedha, kutoka kwenye familia yenye uwezo kifedha. Babake alimpa gari huyo binti. Huyo kijana alipotaka kumposa hakufahamu kwao na yule binti ni wapi, lakini baadaye alipokuja kugundua kwao na binti akaainisha moyoni, akasema hamna, nikichukua mtoto anayetoka familia za watu wenye uwezo mkubwa kifedha atanisumbua, sitaweza kumudu kukidhi mahitaji yake kama alivyozoea kwao. Wacha mimi niachane naye, nitafuta mlala hoi mwenzangu. Kwa akiwa kwenye mipango hiyo na mawazo hayo, binti akaona mahusiano yanapungua. Unajua mtu anapotaka kukuacha unaona tu jinsi upepo unavyoenda, si ndio? Unaona ile inapungua. Unaona? Ukimwambia haya anajibu tu hai. Kimya, harudishi wala haulizi lolote lile. Akasema vipi, mbona mahusiano sio mazuri, imekuwaje? Kafuatilia, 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 akasema hapana bwana, mwisho ikabidi amwambie. Alipomwambia binti alisema hivi, mali zile ni za baba yangu, za wazazi wangu, za baba na mama. Mimi na wewe tutakwenda kuanza moja maisha, mimi na wewe. Kwa hiyo achana na mali za kwetu, huoi mali zetu, unanioa mimi. Kila kitu cha wazazi wangu nitakiacha huko, tutaenda kuanza maisha mimi na wewe. Kijana aliposikia kauli hiyo akafarijika, wakaenda kuanza maisha. Na yule binti alitoka na nguo tu alizovaa mwisho, hakubeba vile mali zilizotoka kwa wazazi, wakaanza maisha moja. Baadaye kwa sababu alikuwa na mshahara wake, huyu bwana akaanza kusoma masomo ya jioni. Akasoma, karudia mtihani kidato cha 4, kaenda form 5, form 6, tayari kaendelea pale. Huyu kwa sababu alikuwa anafanya kazi TAKUKURU, kaongea na maafisa wenzake, wakamuingiza naye TAKUKURU. Baadaye huyu bwana akaja kuwa kamanda wa TAKUKURU wa mkoa na mke wake akawa wilaya. Maisha yakaendelea. Binti alijiandaa, alikuwa na kazi zake, alikuwa na mshahara wake, lakini pia akamsaidia kumsomesha na nani? Na yule mume wake. Sio usisomeshe mchumba, mume. Somesha mume, unaye nyumbani kwako. Ukisomesha mchumba watatokea wengine wataning'iniza kifunguo wa gari. Wewe umempa elimu, mwingine aning'iniza kifunguo wa gari tayari unaondoka naye. Kwa hiyo ni hatari kusomesha mchumba. Lakini somesha mume. Kwa hiyo alimsomesha mume wake, wakaendeleza maisha mpaka leo wanaishi vizuri tu, wako mmoja mikoa mmoja hapo maarufu sana hapa nchini. Kwa hiyo ni vema kujipanga kimaisha, usikae kungoja kuolewa, nitatafuta mahitaji nikishaolewa. We ishi, anza maisha yako, endelea naye. Wakukukuta atakukuta, unaendelea na maisha yako. Atakayekukuta unacho, atakukuta hauna, sawa, mtaendelea na maisha. Lakini usikae kuweteka kungoja atakuja Asumani. Asumani mwenyewe anaweza kachelewa kuja, unaishije? Hapa nina message, nina ujumbe hapa kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wavulana tu. Kwa ajili ya wavulana tu. Amen. Kwa ajili ya wavulana tu. Ataanza kusoma mchungaji hapa, ataokelea kwa mwenyekiti pale, alafu wavulana tu ndio mtasoma. Ukishasoma unampa mwenzako.
Ukiona binti anakata jicho kuchungulia, mwambie fumba macho. Katika masuala ya kuoa, ya maandalizi ya kuoa, nimalizie kidogo. Usinie makubwa sana. Usinie kijana, usinie makubwa sana, yatakukwamisha katika kuoa. Usinie makubwa sana, kwa sababu leo hii gharama za harusi, gharama za sherehe, usafiri, mavazi, kukodi shela, sijui kukodi ukumbi mkubwa, maandamano ya misafara ya magari kusindikiza msafara wa maharusi, vyakula, vinywaji vimewatia hofu vijana wengi mpaka wanaogopa swala la kuoa. Wanasema gharama ni kubwa, sitazimudu. Kila mmoja mmoja wetu Mungu ametupa neema na uwezo wa kumiliki rasilimali hapa duniani, hatujapewa sawa. Na ndivyo kama yalivyo maumbile yetu. Usijiogope wala usijihurumie wala usijilinganishe na mwingine. Fanya kile ambacho Mungu amekupa kiko ndani ya uwezo wako. Hapa duniani kuna warefu, kuna wafupi, kuna wanene, kuna wembamba. Wale wembamba hawaogopi kutembea barabarani kwamba watadharauliwa na wanene, na wafupi hatuogopi kukatiza mitaa kwamba tutachekwa na warefu. Tunapita. Siku moja nilialikwa kanisa moja kwenda kuhubiri. Tukiwa viti vya mbele, viti vilikuwa vinakaa pembeni, viko mbele kabisa huku, tunatazama kule na wanashirika wanakaa kule na sisi tunakaa mbele. Mimi mgeni wangu nimekaa hapa, mchungaji mwingine amekaa hapa, mchungaji mwingine. Sasa bahati mbaya vile viti vyote virefu, mimi nilivyokaa miguu yote inaishia hewani hivi. Yaani iko juu juu inaishia hapa hivi. Yote miwili. Najaribu kunyosha miguu haifiki chini. Nikasema waliotengeneza hivi vitu hawakufikiri kwamba kuna wafupi hapa duniani. Lakini sisi wafupi ndio tunaowapa jina warefu. Kama wafupi hatupo, hakuna atakayekuwa mrefu. Na wale warefu ndio wanawapa jina wafupi. Wanene wanawapa jina wembamba. Wembamba wanawapa jina wanene. Kwa hiyo ule utofauti wetu ndio furaha ya Mungu kwamba ameumba binadamu tofauti tofauti. Kwa hiyo utofauti wa uwezo kifedha, uwezo kiuchumi ndio maisha yetu. Kuna kanuni mbili za fedha wanasema. Fedha ni nini? Sifa za fedha. Sifa ya kwanza ya fedha wanasema fedha lazima ziwe chache. Hiyo ndio fedha. Lazima ziwe chache. Zikishakuwa nyingi hizo sio fedha, ni makaratasi tu. Sifa ya pili ya fedha, fedha si lazima kila mtu awe nazo. Hata kama unasema siwezi kuishi bila hela, lazima, sio kila lazima kila mtu awe nazo. Kila mtu akiwa na pesa, hizo sio pesa. Hakuna kuheshimiana, hakuna kutumana, hakuna kufanya kazi. Kila mmoja na hela. Kwa fedha lazima kwanza ziwe chache. Pili, si lazima kila mtu awe nazo. Ndio maana zinaitwa fedha. Kwa hiyo wewe ukizikosa fedha, ni mojawapo unatimiza sifa ya fedha. Kwa unaposema hela siku hizi imekuwa ngumu, haipatikani, ndio maana inaitwa hela, sio kuku wale. Lazima ziwe chache. Kwa hiyo mwingine anapokuwa nazo nyingi, mwingine anakuwa chache, ujipange kuoa kulingana na uwezo Mungu aliyokupa. Nakumbuka dada moja alikuwa anafanya kazi manispaa, analeta kile kijiko tinga tinga la kuzoa taka, lile sinalifahamu eh? Lina kijiko kule mbele hivi, inachota takataka, inapakia kwenye lori. Na kijiko kiko mgongoni yake huko. Siku alipopata mume, wakaandikisha ndoa, akasema mume wangu, hali yetu sasa tunajiandaa kimaisha. Hatufungi ndoa kufurahisha watu. Hakuna haja ya kutafuta usafiri siku ya ndoa yetu. Nitaenda ofisini, nitaomba mkurugenzi aniazime tinga tinga hili hili na nitaliendesha mwenyewe, tutaenda kanisani, tutarudi nalo. Amen, amen.
Ndoa ikaandikishwa siku ya harusi, tingatinga siku moja kabla likapelekwa car wash, likaoshwa vizuri, kesho yake likapambwa maua, yakaingizwa maputo kulizunguka lile tingatinga lote. Bibi harusi na shera yake pale vizuri, kakaa kwenye stendi. Bwana harusi naye kakaa pale pembeni, analiendesha mwenyewe mpaka kanisani, tena taratibu taratibu mpaka kanisani. Ibada ilipoisha, mji mzima ukaambatana ile, alipotoka tu nyumbani, mji mzima ukawa unafuata lile tingatinga mpaka kanisani. Walikwenda kuabudu watu ambao hawakutaka kuabudu siku hiyo, wakashangilia harusi watu ambao hawakupanga kwenda kushangilia harusi siku ile, wakasubiri mpaka harusi iishe. Baada ya harusi wakafanya maandamano kumsindikiza bwana harusi na bibi harusi kule walikokwenda kwenda. Umati wa watu kaja mji mzima, mpaka kwenye vyombo vya habari ilirushwa. Ilikuwa miaka ya zamani, alikuwa ni ndugu mmoja, dada mmoja anafanya manispaa ya Shinyanga mjini. Akasema si hatuna muda wa hela za mbwembwe, tutaondoka na tingatinga. Hivi majuzi tena ndugu mwingine mwendesha mkokoteni wilayani Sumbawanga, wengine mliona pia kwenye vyombo vya habari, na mpaka leo hii clip bado inazagazaga mitandaoni. Akamwambia msukuma mkokoteni mwenzake, bwana, mimi sina hela, lakini lazima nioe kwa ndoa kanisani. Hata wale wanaokuambia sina hela tufanye shortcut, wale ni vibaka, wezi, wale wauni, tupilia mbali, achana nao, usimsikilize. Wa kweli ataandaa ndoa harusi kwa gharama ile ile aliyo nayo, hataona haya. Akasema mkokoteni wangu utaupanga, tutaweka kiti na kiti, kiti na kiti, mimi nitakaa hapa, bibi harusi hapa, wasimamizi wote hapa mbele, utauendesha mkokoteni kunipeleka kanisani na kunirudisha. Wakasema sawa. Wakaupanga mkokoteni pale, funga vitenge kone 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 pale, ning'iniza pale maputo kule na kule, weka kivuli kwa juu yake, tayari jamaa anaendesha mkokoteni, peleka kanisani. Njia nzima yaani hawakupanga kushangilia, lakini walilazimika kushangilia mpaka kanisani ukafika. Akageuza mkokoteni, akarudisha nyuma kidogo, akaupaki mlangoni, maharusi wakaingia harusini pale. Harusi ikafungwa, wako kwenye mkokoteni, wakapelekwa walikokuwa na kwenda. Maisha yakaendelea kitakatifu. Hata nataka kukupitisha dirishani, ruka hapa dirishani wewe, uruke dirishani wewe. Anakuambia mimi ni mwizi, mimi ni jambazi, mimi ni kibaka. Uko tayari kuishi na mtu wa namna? Unasema ndio. Kesho akikuibia, kesho akikutoroka, akiongoza mwanamke mwingine, unaanza kulalamika. Mwanaume kabadilika, hajabadilika, yuko hivyo hivyo. Na alikwambia mapema kwamba mimi ni jambazi. Mwingine alikuwa ni hivi, huku daladala za basikeli zipo eti? Daladala muendesha daladala wa kanisani kwetu, sio kanisa la kanisani kwetu. Akaenda kwa mchungaji kiongozi, naandikisha ndoa. Sawa, tayari kitu inaendelea, lakini mchungaji, mimi tarehe ndoa nataka iangukie siku ya Jumatano. Jumatano kwa nini? Nataka kwenye ibada ya maombi ya Jumatano. Watu wanapokuja kwenye ibada ya Jumatano ndio harusi yangu siku hiyo hiyo. Mimi nitakuja na mwenzangu, hatuna hela. Tumekubaliana mwenzangu, mwenzangu atambeba mke wangu kwenye daladala yake na mimi nitabeba kwenye daladala rafiki yangu, tutaletwa kwa daladala za baskeli hapa Jumatano kwenye ibada ya maombi. Tutafika hapa utufungishe ndoa hapo, tubariki, tuendelee na maisha. Nitaandaa kuku wawili tu, mwisho tutakula kule nyumbani. Mchungaji akasema sawa, kaandikisha pale katangazo. Wiki moja kabla ilipotangazwa tarehe ndoa Jumatano, mwenyekiti wa mama akaenda ofisini. Baba mchungaji, hii mbona umeipanga Jumatano siku ya ibada ya maombi? Akasema kijana amesema hana fedha ya kuandaa sherehe yote. Kwa hiyo ameomba kwenye ibada Jumatano ya ndio tuwabariki hapa kanisani. Na mimi naona jambo jema. Kama wamedhamua kuoana kitakatifu bila kujali gharama zozote zile wameshindwa kuzikabili, tuwabariki tu Jumatano kwenye ibada ya maombi, waendelee wakaishi. Sawa. Akatoka. Lakini baba mchungaji, ngoja nikaona kina mama. Kaenda kuongea na kina mama, kisha akaniambia, baba mchungaji, unaje tuisogeze Jumapili kidogo tuwasitiri vijana wetu. Yaani wazo lao ni zuri kabisa. Tunawapongeza kwa maamuzi haya. Lakini nataka tuongeze nguvu kidogo. Tuisogeze basi Jumamosi. Akasema alikataa mwenyewe, akasema sisi tunaomba tutasimamia swala hili. Akasema sawa. Akamwambia kijana, lakini wamama wameomba tufanye Jumamosi na wao watakuja kina mama. Tena baba mchungaji, nisumbue watu. Wakishamaliza sherehe kwa soda watakunywa wapi? Chakula watapata wapi? Na mimi nataka ndio ifungwe saa 10 jioni, tukimaliza baada kila mmoja anaenda kwao. Kwa hiyo kuna cha sherehe. Sasa tufanye Jumamosi itakuwa kwaje? Akasema unisikilize tu kijana, harusi itakuwa Jumamosi saa 8 mchana. Sawa sawa. Basi wakaenda kujiandaa. Wakashangaa tu Jumamosi hiyo taxi inakuja nyumbani kwake. Twendeni saluni.
Bibi harusi kachukua kupelekwa saluni. Yaani bibi harusi hakupata rafiki yake, nywele zitalazwa huku, zitalazwa kule, zitafungwa kamba tayari. Nashangaa kupelekwa saluni, wamama wakajipanga, wakachanga fedha, wakakodi usafiri, wakaandaa chakula, wakakodi kaukumbi kidogo, wakaandaa sherehe fupi, tayari kila akashangaa gari imemjia nyumbani, ikamchukua kwa nyumbani, kupeleka kanisani, rudisha nyumbani, wakaenda kwenye ukumbi mdogo, kana sherehe fupi pale, ndugu jamaa wanafika, wakajumuika, wafanyika sherehe pale fupi kidogo, ikaisha, ikapendeza, ikawa nzuri. Fupi kitakatifu, usinie makubwa yaliyo nje ya uwezo wako. Bora upate baraka za wazazi, upate baraka za Mungu, upate baraka za kanisa, kaendelee na maisha. Kijana na malengo ya kiuchumi. Tunapozungumza swala la kuoa, tunazungumza uchumi, tunagusa uchumi. Kwa sababu mambo ya kiuchumi yanaanza kabla ya kuoa, hata wakati wa mchakato wa kuoa, mpaka unapokwenda kuanza maisha. Swala la uchumi ni la muhimu sana. Mungu alipomuumba mtu, kabla hajamweka mtu duniani, Mungu alianza kuumba ajira, alianza kutengeneza kazi, alianza kutengeneza kitu cha kufanya kwa huyo mwanadamu. Hakumuumba mwanadamu alafu akamwacha kazagae duniani. Alitengeneza bustani ya mwenye Mungu, akapanda matunda ya kila aina, akaweka wanyama kila aina, akaweka mimea ya kila aina, ndipo akatengeneza mtu akampa cha kufanya. Kwa hiyo hapa duniani wewe ukishazaliwa, wewe cha kufanya kipo. Na ndio maana Biblia haisemi mahali popote tafuteni kazi. Haihimizi mwanadamu kutafuta kazi. Inasema asiyefanya kazi asile. Kwa maana nini? Kazi zipo. Biblia inasema muimaji asiibe tena, bali atende juhudi kwa kazi zake za mikono, awe na mahitaji yake, apate cha kumgawia mhitaji. Biblia haiagizi tukatafute kazi, inaagiza kufanya kazi. Kwa nini? Mungu katika ufahamu wake anajua tayari kila binadamu nimeshamwandaa, nimeshamwandalia kitu cha kufanya. Ni binadamu tu kufunguka macho yake kujua nifanye nini, lakini si kwamba hakuna kazi. Sisi kwenye bongo zetu, kwenye fahamu, kwenye akili zetu, kila binadamu anapozaliwa, ndani ya ubongo wako Mungu ametengeneza uwezo wa kuzalisha. Kila mtu amepewa. Kila mtu. Yaani hakuna ubongo tu. Hakuna ubongo mweupe kama tabula rasa, yani ukurasa usioandikwa chochote. Kila ubongo kuna kitu kimewekwa na Mungu. Hebu soma Kutoka 31. Nisome Kutoka 31. Twende haraka haraka Kutoka 31. Anzia mstari wa kwanza. Kutoka 31 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa.
Mtu wa mwisho kusoma message yangu nirudishieni. Msiende nayo, iko wapi? Niletee barua zangu zote mbili niondoke nazo. Nitawapa na wengine huko niendako.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza Roho wa Mungu katika hema ya maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi ya ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba,
Endelea, endelea.
na kukata vitu vya kutiwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Aholiabu mwana wa
Mwana wa Ahisamaki.
Ahisamaki wa kabila la Dani, nami nimemteua Nimemtia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza. Yaani.
Ishie hapo. Haya ni maneno anasema Mungu, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Ule mstari wa 3. Maanake ujuzi, maarifa, ufundi, ubunifu, ufugaji, kilimo, uimbaji, useremala, ufundi washi, ujenzi, ufyatuaji matofali, kila shughuli zote zinazofanyika hapa duniani ni Mungu anaweka ujuzi kwa mtu. Kila mtu kapewa ujuzi na Mungu. Kila mtu, kila binadamu kapewa ujuzi. Hata anafanya kazi za ndani, ujuzi wa kufanya kazi za ndani, kustahimili kelele za mama mwenye nyumba, kustahimili fujo za mama mwenye nyumba, kukubali kutumwatumwa, kafua, kadei, kapika, fanya kile kipaji na kimetoka kwa Mungu. Si kila mtu anaweza kufanya kazi za ndani. Kwa hiyo hata unayefanya kazi za ndani usiseme ni ajali au mimi maskini sana. Ni kipawa kutoka kwa Mungu amekupa. Ukikitumia vibaya umeisha. Hata yule kijana anayeshinda mbugani anachunga ng'ombe, anachunga mbuzi, naye pia akapata kipaji kutoka kwa Mungu. Ukipeleka mwingine kuchunga mifugo, ukimpa ng'ombe 100, atarudisha ng'ombe 98, wawili kauza huko huko. Mwingine akipeleka ng'ombe malishoni, atawarudisha wote wana njaa. Ukiwafungia zizini saa 8 za usiku wameshatawanyika ng'ombe wote. Ukiuliza kwa nini hawakushiba jana, aliyepeleka kuwachunga hana kipaji cha kuchunga. Lakini ukimpeleka mwenyewe anajua atawapeleka ng'ombe pori gani. Wakifika kule na anaweza akawavumilia ng'ombe wanapokula, yeye amesimama anashinda njaa. Ng'ombe anapata malisho mazuri, nyasi nzuri zilizonawiri, yeye anatafuna ng'ombe. Ng'ombe anakula vizuri, yeye ananyeshewa mvua, anaona raha, ana amani. Ng'ombe akishiba vizuri anajisikia raha, anawarudisha zizini. Hicho ni kipaji kutoka Mungu, sio kila mtu anaweza. Kwa hiyo hakuna binadamu ambaye hana kitu cha kufanya. Ila sema wanadamu hawajajua mimi nimeitiwa nini, mimi nina nini kichwani kwangu, wanaiga vya wengine. Ndio hayo sasa. Unachukua mfanyabiashara, mtu mwenye kipaji cha kufanya biashara, njoo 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 ukasomea walimu, nafasi imetoka za walimu, njoo, anapeleka kusomea walimu. Huyo ni mfanyabiashara, unampeleka shuleni kafundisha, atafanyaje kwa shuleni? Atakuwa na madaftari zake na deli la barafu na mkoba wa kashata na deli la kalamu. Anapanga pale, ana mwanafunzi anakuja, wewe umefanya makosa mengi, hulaki kashata wewe, huli kashata zangu wewe. Ndio maana hebu kanunua kashata kule utapata vema. Maana wale wanafunzi wote kwake ni wateja. Hawa ni watu waliopoteza dira na mwelekeo wa maisha. Unamchukua polisi unafanya kuwa nesi. Ana wewe mama kaa chini, ala tulia. Nesi anakusafisha kidonda, unasikia si utulie, si utulie. Ah, nesi taratibu. Nilikuleta mimi hapa. Nilikuleta mimi. Ukirudia na kuacha baki na kidonda lako. Basi. Nyamaza, nyamaza. Huyu anatakiwa kwenda kusimamia watuhumiwa. Ndugu mmoja alienda kuwa askari, alienda kuwa polisi. Huyu mimi nafikiri alitakiwa kuwa nesi, ila bahati mbaya akaenda kuwa polisi. Sasa wale watuhumiwa sema kwa selo. Unajua kule selo watu wamekasirika mle selo, yani wengine wameonewa, wengine ni wezi kweli kweli, wahalifu kweli kweli wameonewa. Kwa hiyo kila mtu na hasira zake mle selo. Usizani wanamsamaha na mtu wale kule selo. Wana machungu na kuwekwa ndani. Sasa huyu polisi akaenda pale. Anaochekewa wale mahabusu wale. Oh, hey, muda kwenda uwani umefika. Twendeni. Akawapeleka. Kesho ile anakuja anafunga basi. Ah, hivi huyu. Ngoja. Kesho yake alipoingia, ile tu kufungua mlango hivi. Mwingine alikuwa amebana kwenye maji, mwingine kwa kule. Mlango unafunguliwa, akavuta, akapigwa kabali, katupiwa ndani. Kapiga kamba, akamwacha humo, wakafunga mlango, watuhumiwa wote wakakimbia. Ilikuwa saa 8 mchana mpaka saa 1 jioni anakuja mlinzi hapo nje jioni. Hoya hoya! Hey, niko humo ndani.
Afande fulani. Kwenda kumki, afande ilikuwaje humu? Watuhumiwa leo walinikamata. Baada ya hapo ile bwana akatolewa, akapelekwa masomoni, akabadilishwa na fani, akaja kuwa askari wa usalama barabarani. Sema mambo ya kukabiliana na watuhumiwa haya wako kwenye vipaji. Yule polisi kweli, polisi wa kweli kweli. Hebu njoo, njoo. Njoo. Polisi wa kweli kweli. Yaani yule polisi wa kweli kweli ni kipaji chake cha upolisi. Mimi nilisoma na bwana mmoja akiwa kidato cha pili. Askari walikwenda kumchukua shuleni, yaani shuleni saa 8 tumetoka darasani kusema dai. Saa 8 toka darasani walikwenda kuja kumchukua kukamata watuhumiwa tangu form 2. Akikushika hivi mkono, akikushika hivi polisi wa kweli, yaani unakata tamaa ya kutoroka. Yaani hapa amekushika na kupeleka kituoni hivi. Yaani sema hapa nitumie tu mpole. Kwa mkono huu nenda kakae. Kwa mkono hapa nikifurukuta hapa siondoki, achomoki mtu hapa. Kukushika tu hivi. Lakini mtu ambaye sio polisi ukimshika hivi, huu mkono wa nesi, wa dada yangu, anachoropoka anafika tu kanaenda. Kwa hiyo kwenye vichwa vyetu tayari Mungu alishaweka ujuzi. Ameweka kilimo, ameweka ufugaji. Yuko mtu mwingine akifuga tu, akianza ufugaji tu, kuku anastawi kweli kweli, mwisho anatengeneza banda kubwa, anaweka vibarua, wanafanya kazi ya kufuga pale, anawalipa, anaajiri wengine, weke ng'ombe wa maziwa, wanachunga wale ng'ombe wake. Yeye yuko zake mahala kwingine, anafanya shughuli zake nyingine, lakini pia anashughulika na ufugaji, anashughulika na kilimo. Yuko hapa, ana mashamba Mbeya, ana mashamba huko Isaka, ana mashamba Tine ya mpunga, ana mashamba makubwa mahali fulani. Ni mkulima, ana kipaji cha kulima. Ndio maana leo nchi yetu hii tuna maafisa kilimo wa kwenye mafaili. Utakuta afisa kilimo wa mkoa, wa kanda, yuko kwenye ghorofa ya 12 kule juu mkoani, anakaa tu kwenye viyoyozi, hata tuta moja hana. Wakati kilimo kinafanyika vijijini huko, wakulima wanahangaika mahindi yamevamiwa na magonjwa yasiyojulikana. Wanasema ugonjwa ni ugonjwa gani huu? Hawaelewi. Ugonjwa wanaweka majivu wapi? Wanamimina maji mchuzi wa limau wapi? Wanajaribu kuweka pilipili wapi? Afisa kilimo aliyosomea magonjwa yote yuko kwenye kiyoyozi gorofani kwa mjini, kazi yake ni kusaini tu. Hawa ni watu waliosomea kazi, sio vipawa vyao. Afisa kilimo wako na mashamba. Hata kikaa mjini, ukimfuatilia kijiji fulani na mashamba, ana apply knowledge aliyosomea. Yaani iko kichwani kwake, iko mwilini, iko damuni, iko kwenye mafaili na kwenye ardhi. Unaona ameiweka elimu yake. Sema huyu kweli ni afisa kilimo, kweli bwana ni kilimo. Lakini wale maafisa kilimo fake wamejaa tu ofisini kwenye kusinzia tu. TV ile pale, friji iko pale, mhudumu yuko pale, saa 4 kahawa, saa 10 kahawa, mchana lunch, kusaini anaenda nyumbani. Wakulima wanalia vijijini huko, hali mbaya ya mazao yao yanaharibika, hawajui magonjwa yatibiwe na dawa gani. Lakini wataalamu wa kilimo tunao. Kwa hiyo hata wewe hapa ulipo kuna kipawa kipo kichwani kwako. Na ndio maana Mungu hahangaiki kumlazimisha mtu tafuta kazi, tafuta kazi. Nilishaweka ujuzi kwa kila mtu. Hebu soma Mithali 31:10. Mithali samani, Mithali 17:8. Mithali 17 mstari wa 8.
17 mstari wa 8 unasema, kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake. Tasoma. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa.
Amen. Kipawa, yani kipaji ni kama kito cha thamani. Kito ni madini ya mawe ya mawe. Kuna madini ya chuma, madini ya vito. Madini ya vito ni kama ni gemstone, ruby, tanzanite, rupia, alexandrite, white sapphire, blue sapphire, christabel, rhodolite, white sapphire. Hizo zote ni vito, ni vito vya thamani. Almasi ni vito vya thamani.
Madini ya mawe. Lakini kuna madini pia ya chuma kama dhahabu, kuna shaba, kuna chuma, madini ya fedha, haya ni madini ya chuma. Lakini pia kuna madini ya vito, yani madini ya mawe, ndio wanasema kito cha thamani. Maana kipawa ni kama almasi ya thamani. Kipawa ni sawa na tanzanite ya thamani. Kipawa ni sawa na madini ya thamani. Kipawa ni kitu cha thamani kwa mtu aliye nacho. Kila kigeukapo hufanikiwa. Unapotembea kwenye kipaji chako, kila utakapokwenda lazima ufanikiwe. Na kijana mmoja wakati nafanya kazi Shinyanga, alikuwa mshirika wangu kanisani. Yeye alikuwa ni kijana ni fundi wa kushona nguo. Sasa nimefanya kazi ya kushona nguo, nazijua changamoto za mafundi wa kushona nguo. Nikaitisha mafundi wote, nikawaambia changamoto zao na jinsi ya kuzitatua na kuepuka hatari zote za fundi wa kushona nguo na maneno yote yasiyofaa yanayosemwa juu ya mafundi wa kushona nguo. Kwamba rekebisha haya utafanya kazi vyema. Basi sasa nilipopata uhamisho kutoka Shinyanga kwenda Dodoma, yule kijana akaniambia, mchungaji, nakusindikiza. Sasa usiende peke yako, mwe tukaona unakoenda unakofikia. Basi kapanda gari kafika Dodoma. Kumbe mwenzangu kwenye mkoba wake kachukua tape measure na mkasi. Kaweka kwenye mkoba wake, kimya, nikatulia nao. Tulipofika Dodoma, tumeshuka siku ilikuwa saa 9 za usiku, asubuhi tukapanga panga vitu pale. Kufikia saa 8 mchana tukawa tumeshamaliza. Saa 9 hadi akaniambia, mchungaji, ngoja nitembee tembee kidogo kuona mazingira ya humu. Akazungukia mji ule tayari. Kesho akaniambia, sasa leo naenda mjini. Akaenda mjini, akazunguka zunguka mjini, akarudi. Akaambia, mchungaji, nimejaribu kusavia maeneo jirani ya nimeona kazi ya kushona nguo, hela ndogo sana. Suruali nashona kwa shilingi 7,500, 8,000. Hamna. Lakini mjini suruali nashona kwa shilingi 10,000 mpaka 15. Nataka nikaanze kushona huko mjini. Wewe ulikuja ulisema nakuja kunisindikiza. Mambo ya kushona imekuja tu. Utaanzia wapi? Nimeshapata na cherehani ya kukodi na mahali pa kushonea nimeshapata. Tumekuja jana kushinda leo. Umepata cherehani kwa nani? Unafahamiana na nani hapa? Asema nimeuliza uliza kule mjini, wameniambia kuna cherehani za kukodi. Pa kushonea kuna mahali panaitwa Nyerere Square. Pale huwa kuna wale wafanyabiashara wa mitumba. Sasa kwa hatua ya kwanza kuanzia, kuna wale wanaonunua mitumba alafu wanapunguza zile sio zimekuwa ndefu pana, kuzichonga kidogo alafu nauza. Wale wanauza. Kwa hiyo wananunua mitumba wanaleta pale. Kwa hiyo kupunguza suruali moja shilingi 200, mia sijui 300, 400, sijui nimeshasahau sema shilingi ngapi. Kwa hiyo napunguza suruali moja, najua nikianza kazi nitazoea, nitajua soko, nitatafuta shati nyingine nzuri. Haya, siku ya tatu hiyo mjini akashinda kuli jioni. Siku ya nne, ya tano, wiki ya pili akasema naleta familia. Naendea familia. Mara akapanga chumba, akaendea familia, akaleta cherehani yake. Leo yuko huko tayari mshono. Kipawa ni kitu cha thamani. Kipaji popote unapoenda, kipaji chako kitafanya kazi. Kama ni mfanyabiashara, changamoto ya wafanyabiashara leo wanakuambia tatizo hata kile. Changamoto kubwa ya wafanyabiashara wanakuambia tatizo mitaji hamna. Tatizo sio mitaji. Mjasiriamali yoyote, tatizo sio mtaji. Tatizo utafanyia nini huo mtaji unaotaka. Wazo la uzalishaji. Ukikosa wazo la uzalishaji, umekosa fedha za kuanzishia lile wazo la uzalishaji. Kwa hiyo mpaka kichwani kwako upate wazo, nataka kufanya kitu fulani, lile wazo litoke kwa Mungu, mbunifu, mtaalamu, fundi wa biashara aliyekupa kipawa cha biashara. Lakini ukiona unaiga ya wengine, huwezi kupata mtaji wa biashara, kwa sababu biashara unaibuni haitoki kwa Mungu. Nilikuwa na mshirika wangu mwingine kijana, akusema, mchungaji, nataka nipate nifanye biashara. Nikamwambia usiombe mtaji, omba kujua biashara gani ufanye. Yaani hata kama hujui mtaji shilingi ngapi, omba kujua biashara gani nifanye. Ukishapata kile cha kufanya, ndipo mwambie Mungu, Mungu umeniambia nifanye kitu fulani, naomba fedha ya kufanyia hicho ulichoniambia. Mungu atakupa hela. Kweli kweli. Basi tukaomba naye akaenda. Baada ya wiki mbili tatu, karibia mwezi mzima kupita, siku moja majira ya saa 10 jioni akiwa nyumbani kwake, akasikia Roho Mtakatifu anamuuliza, hebu simama hapo nje, toka nje hapo, simama nje. Nyumbani kwa sasa alikuwa ameambia simama upande wa mashariki yake. Kodi ilikuwa upande, simama hapo nje. Kwa hiyo akatoka nje akasimama pale nje. Majira ya saa 10 jioni amesimama, anaona kina mama wanapita.
Wanarudi na nyanya, wanapita, wanarudi na vitunguu, wanapita, wanarudi na mchele, wanapita, wanarudi na viazi. Wakapita wengi jioni jioni ile. Baadaye ndio akasikia, umeona hizi bidhaa walizopita nazo hapa mama? Wanafuata mbali kule. Weka meza hapa. Weka hizo bidhaa wanazo. Hawataenda kule, wataishia hapa kwako. Mchungaji, yani jana nimeona mambo ya ajabu kweli. Yani ya ajabu. Nilisikia nisimame nje kwenye corridor pale. Tangu saa 10 mpaka saa 12 jioni. Nikaona wamepita mama wengi wanapita, naenda na mchele, mara mafuta, mara nyanya, mara vitunguu. Nimeambia niweke meza pale. Sasa mtaji wa kuwekea hiyo meza pale ndio sina. Kwani mtaji ni shilingi ngapi? Nikipata 50 60 hivi zitanitosha. Nikamwambia sasa Mungu aliyekuambia uweke pale meza anajua fedha hiyo. Mwambie Mungu aliyeniambia niweke pale meza, niweke bidhaa, nipe pesa ya kuwekea bidhaa pale. Mungu atakupa. Tatizo wazo la kiuzalishaji, wazo la biashara, wazo la cha kufanya. Ukikosa wazo umekosa pesa. Huwezi kupata mtaji wa shughuli yoyote kama hujapata nini cha kufanya hiyo pesa. Hatutafuti mtaji, tunatafuta wazo. Baadaye siku moja alikuwa anakaa kwa babake mdogo, kwa kakake mdogo. Mke wake sasa yule kakake, yani shemeji yake, akamwita. Akamwambia, shemeji, wewe sasa ni kijana mkubwa, nikuambie, fanya biashara. Akasema, yaani shemeji, hapa mimi biashara ipo kichwani kwangu na nitamani mno, bado sijapata mtaji. Mtaji? Unataka kufanya biashara gani? Akamweleza, mama sawa. Subiri. Akaingia ndani, akatoa 80,000. Akamwambia hizi hapa, kafanya. Unajua mama ni wataalamu, wanatunza pesa. Akienda sokoni na 3,000, zikibaki 2,500, 500 anatunza mara fulani. Akienda sokoni na 10,000, akinunua vya 8,000, 9,000, 1,000 kibaki anatunza, zikafika 80,000. Akaambia hela hizi shemeji yangu kafanya biashara. Akachonga meza, akaweka pale, akaweka mchele, akaweka nyanya, akatunga, akauza, akauza, akauza. Ilikuwa mwaka 2002, 2003. No, 2002. Akauza mwaka mzima. Akapata mtaji. Wazo likabadilika. Nenda vijijini huko Usukumani huko, kanunue mpunga uje utunze. Masika bei ya mchele kipanda, koboa uza. Kwa hiyo akafuata akaniuliza mchungaji huko vijijini, nikamwambia mimi wiki jana sasa hivi ninasema huko vijiji vya Usukumani twenda wote. Kwa hiyo nikaenda naye mpaka huko. Awamu ya kwanza akaleta magunia 8 ya mpunga, akaenda akafungia. Akaenda gunia nyingine 10 za mpunga, sijui zilifika gunia ngapi nimeshasahau. Akazifungia, akatulia. Ilikuwa ni majira ya kiangazi. Kwa hiyo kiangazi mwezi wa 7, wa 8, wa 9 ndio watu mpunga ndio umevuna majuzi tu. Ilipofika Januari akakoboa ule mpunga akaanza kuuza, akauza, akauza, akapata pesa nyingi. Baadaye akaambia sasa nataka kuhamia Mwanza. Alihamia Mwanza, akafungua duka kule, ana mapawatila yake kule na maguta, ana vibajaji vingi tu na wafanyakazi lundo wanaoviendesha vibajaji, maguta na nini. Yeye pale ni kama kabosi fulani. Alianza na wazo, sio mtaji. Usilalamike sina mtaji, sema sina wazo. Kwa kila mtu anaweza kawa na kitu cha kufanya. Kanuni ni moja tu. Tunasema hivi, waza kubwa, anza kidogo. Think big, start small. Waza jambo kubwa, anza kidogo. Kufanikiwa kutunza mtaji, kufanikiwa kupata mtaji, kunahitaji kitu kinaitwa nidhamu ya fedha. Leo tuna vijana wengi ambao wakipata pesa, jambo la kwanza, ehe, niambie, ngoja nijiunge, bando limekata. Ni kujiunga bando. Ana line 4, ana Halotel, ana Tigo, ana Voda, ana Airtel. Mitandao yote wewe, hela zako unazipata wapi? Biashara kueleweka hamuna, kazi inayoaminika hamuna, lakini simu mbili tatu, mtu anamiliki simu mbili, ana touch na kale kakitochi. Masaa 24 salio limo kwenye simu. Nidhamu ya kifedha. Mungu hamwamini mtu asiye na nidhamu ya fedha hata siku moja. Wala usitegemee Mungu atashughulika na mambo ya mitaji ya biashara zako kama huna nidhamu ya fedha. Mungu anatazama watu wenye nidhamu ya fedha. Fedha ni kitu cha thamani, kinakwenda kwa watu wa thamani.
Watu wanajua thamani ya fedha hupewa fedha, wasiojua thamani ya fedha hawapewi pesa. Fedha inataka mtu mwenye nidhamu, anajua kuitunza, anajua kuitawala, anajua kuipangilia, anajua kuiambia pesa. Wewe 20,000, tulia hapa, nenda kwenye heka zangu. Kama aenda kwenye michezo, aenda kwa marafiki zake, 20 akaituliza pale nyumbani kimya. Akirudi jioni anapiga mahesabu. 20 hii 2,000 fungu la 10 naweka pale. Hii ni ya Mungu. Kanisani niliahidi 3,000. Hii hapa. Kwenye 20 baki na baki 15. 15 hii 10,000 naweka kwenye mtaji, hii sitagusa. Hii 5,000 nitabaki natumia nayo, kama ni karanga nitanunua vocha, nitafanya nini tayari. Kalinda mfuko. 10,000 nimetunza kule kwenye mtaji wangu. Anapata 30,000 nyingine, anakumbuka mahesabu vizuri, 20 naweka natunza. Akipata nyingine anatunza. Akipata nyingine anatunza. Mwisho wa siku Mungu akikuona ni mwaminifu kutunza fedha, anakutimizia haja ya moyo wako. Ni sawa na binti wanaofanya kazi za ndani. Usizani wa house girl ni umaskini. House girl ni moja ya mtaji mkubwa wa kutajirika, wa kutoka kimaisha. Inalipa hiyo kazi za ndani, zinalipa. Wengi wanazidharau. Nina binti moja kanisani, nikamwambia binti, mbona ushughuli sasa? Mimi nilijifunza kushona nguo lakini sina hela kununua cherehani. Kwa hiyo ufundi ninao kichwa, lakini tatizo cherehani. Nikamwambia hapana, sio tatizo cherehani. Fanya kitu kingine cha muda mfupi upate pesa ya cherehani. Unaweza kufanya nini? Akasema sijui nifanye nini. Nikamwambia tuombe Mungu. Tukaomba Mungu nikamwacha. Baada ya mwezi akaniambia, mchungaji, nimepigiwa simu Moshi. Mamangu kama kaambiwa atafute binti wa kazi. Kwa hiyo nimeambia mimi nikafanya kazi ndani Moshi. Nikamwambia sawa. Si tuliomba Mungu upate kazi ya muda ili upate cherehani. Kwa hiyo kazi za ndani utapatia cherehani. Kafanya hivi. Kafanya kazi za ndani. Mishahara wakati ilikuwa shilingi 40,000. Kila mwezi weka 20,000. Kila mwezi weka 20,000. Ukiweka 20,000 kila mwezi, kwa mwaka utakuwa na shilingi ngapi? Hutakosa 200,000. Mwaka wa pili weka 20,000. Mwaka ukisha hutakosa 200,000. Ndani ya miaka miwili cherehani imepata hujapata? Sasa shida ya binti wa kazi wa leo, tangu amezaliwa hajawahi kushika 20,000 ya pamoja. Hajawahi. Anafanya kazi ndani, mshahara wa kwanza 40,000. Anaiweka chini ya mto. Analala akikurupuka ananyanyua, ipo ipo, analala. Akiamka ipo ipo, analala. Akiamka ipo ipo, ataenda kudeki, ataenda kuosha, atarudi kuiangalia, ipo ipo. Yaani ile tuitamchanganya akili, itampa mawenge, kazi hazifanyiki. Mshahara wa pili 40,000 tena kuja kuweka pale. Wamepiga simu nyumbani, mama naumwa, naenda kumsalimia. Miezi miwili natimua kazi, kapata 80,000. Miezi miwili. Akivumilia sana mwezi wa tatu. Na mwezi wa tatu wenyewe atanunua smartphone, alafu atabakiza nauli ya kwenda nyumbani, kwenda kuwatambia majirani. Hala, nilikuwa mjini. Huko hata kabisa kazi nyingi. Nilikuwa mjini. Tayari. Atazagazaga hapo kijijini, atachakaa, atakongoloka, atapauka. Mwisho. Sasa basi, niko tayari kurudi tena kazini, mama amepona. Nilishapata mwingine. Watu wamtanie vijana. Ulitoka mjini ulishakuwa mweupe, ona alivyo sasa, unapaka mafuta kangia mitumbo, ona alivyo wewe na ulokole wako. Lakini binti akijitunza, akijilinda, akifahamu thamani ya kazi aliyopewa na Mungu, anayekupa kazi za ndani sio shetani, ni Mungu, wala sio maskini wako, wala sio elimu yako, wala sio uko wewe, ni Mungu anakuamini wewe. Unaweza ukafanya kazi za ndani, ukafanya kazi kwa ndugu mwingine, maana huyu unayemfanyia kazi ni binadamu. Hata wenzio walioko maofisini hawa wanawafanyia kazi binadamu wengine hivyo hivyo. Hakuna anayefanyia kazi nyani. Hata mimi nimeitwa na Mungu kumtumikia Mungu, lakini simtumikii Mungu, na watumikia watu. Hata mimi nafanya kazi za watu, mimi ni mtumwa wa Kristo.
Naenda natafuta nawaletea. Leo hapa kama houseboy wa kanisa na watumikia watu, nimeitwa na Mungu kuwatumikia watu. Kwa hiyo hata wewe binti wa kazi unamtumikia mtu, hujakosea. Wote tunafanya shughuli za watu wengine. Kwa hiyo usidharau hiyo kazi. Kupitia kazi hiyo, hata kama una kazi ya hujaajiriwa, mtu akikuta kwa kazi ya ndani usione amekudhalilisha. Nenda kafanye kazi ya ndani vizuri, kwa uaminifu, kwa moyo. Tunza pesa, tunza pesa, tunza pesa. Dhamira tafanya kazi ya miaka 2, hata mitatu, hata minne inakutosha. Ndani ya miaka 4 ukiweka 200,000 kila mwaka, ndani ya miaka 4 una pesa nyingi. Unafika nyumbani, unakodi kibanda, unanunua meza, unanunua vikombe, unanunua vijiko, hotpot, sahani, unaanza kibanda cha mamalishi, 800,000 zako hazitakutosha. Sasa mtu akipata kibiti, hey, narudi. Tulia binti, utaenda mwishoni mwa hapana, wamepiga simu, hata simu haijapigwa. Wamesema mama nauma, nikamuguze. Wewe tulia binti. Sasa unaondoka, mimi sijapata mwingine. Hapana, wamesema lazima niende. Naambia kama nimemkumbuka mama. Kapata 100,000, kapata 200,000. Nenda na 100,000 kuone kama ni hela nyingi. Nauli mpaka kwenu shilingi 40,000. Kwenye 100,000 zinabaki ngapi? 60,000. Njiani umekula 10,000, zinabaki ngapi? 50,000. Ukifika tu nyumbani umepitia yebo yebo za 6,000, zinabaki ngapi? Fika dukani umepitia wigi la 15,000, zinabaki ngapi? Haya, na simu ya kilongolongo ile betri imeisha. Nenda dukani betri mpya 15,000, zinabaki ngapi? Unashangaa inabaki buku. Nauli ya kurudi kwa tajiri wako hakuna. Unatangaza tu maisha magumu. Mungu amewapa watu wote vipaji, wote vipaji. Kijana mmoja alikuwa anafanya kazi ya kuuza mishikaki. Katengeneza kopo lake, chini kaweka mkaa, juu katengeneza mishikaki anaipanga pale, alafu chumvi iko pale, pilipili iko pale, tango ziko pale, kafunga apron yake nyeupe vizuri na kofia yake nyeupe vizuri, kabeba huko kikopo chake na ikaingia mitaani. Pata mishikaki, pata mishikaki, pata mishikaki. Muuza mishikaki. Anaingiza fedha, anaingiza fedha, anaingiza fedha, katunza, katunza, katunza. Baada ya mwisho wa mwaka kanunua kompyuta zake mbili ya 400,000 mbili, 800,000, kaweka pale, kamweka, katengeneza library yake. Kijana choma, uza nyimbo hapa kila siku, yule analetea 20,000, kaajiri na mwingine kona ile, kila analetea 20,000, yeye kwenye mishikaki yake, yule analetea 20, yule 20, na yeye kwenye mishikaki yake. Tata tembele huku anakusanya, kanunua library nyingine, kompyuta 4, kawasambaza vijana mjini, na kila kwa mishikaki hiyo anazunguka nayo tu, mishikaki tu, pata nyama choma, pata nyama choma, mishikaki 500 500, pata mishikaki ya moto, pilipili, tangawizi, ni nani? Yani anaipenda kazi yake vizuri, ni kipaji alichonacho, anakipenda na kitendea haki yake, na pesa anatunza. Library zikawa 4, kila siku kila mmoja aleta huku kanisani, mnamzomea hey, mzee mishikaki huyo. Sasa ni iteni wewe mnataka kuniita, lakini mwisho wa siku mimi naingiza pesa mfukoni. Niite mchoma mkaa, niite mchoma mishikaki, hii tunataka kuita wewe, lakini na mimi nikifika mitaani ni boss. Napita kwenye vijio vyangu, leta hela, leta hela, leta hela, leta hela. Mtaniita mchoma mishikaki, lakini mimi ni boss wa watu, nimeajiri vijana 4 wananitegemea. Mwisho wa siku akanunua bodaboda, weka mbili wewe zunguka na bodaboda, akaenda mishikaki yake. Mwisho akanunua kiwanja milioni 3. Sasa hivi anaanza ujenzi. Aliniambia juzi, mwakani nataka nianze mipango ya kuoa. Kuchoma mishikaki, kipaji ni kitu cha thamani. Kwa hiyo usidharau kazi yoyote ambayo iko kichwani kwako, iko moyoni mwako, unaishika kabisa na waka moyoni mwako, hata kama wengine wanaikataa wanaidharau, usidharau, itendee haki, ifanye kwa moyo, ifanye kwa furaha, muombe Mungu, tunza pesa, weka malengo, uwe mwaminifu kwa Mungu na kwa wanadamu na kwa fedha unazopewa na Mungu. Mungu atakuinua. Mungu akiona mtu anashughulika, Mungu anataka mtu anayejishughulisha na chochote kile, ndipo anabariki anachokitenda. Sasa wale wenzangu na mimi wale, kazi yake kufunga redi, kuchomekea suruali, mkanda nje, tai pale ya uhakika, mara Timberland, mara nini, nywele kashevu vizuri, mtaani tu. Hoja niambie mwanangu, leo kwenye kibanda umizo kwenye mpira,